Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusihi usipite bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. E bwana, kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans ambaye amekuja kupokea mikoba ya kocha Angel Miguel Gamondi, na huyu sio mwingine ni German Machine, kwa jina ambalo mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wameweza kumpa German Machine, na huyu sio mwingine ni Sead Ramovic, kocha ambaye amekuja kupokea ama ambaye amepokea mikoba ya Miguel Gamondi baada ya Young Africans kuachana na kocha huyo hapo jana, I mean hapo juzi, kwenye mkutano, kwenye Media Day kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, walipokuwa wakifanya maandalizi kuelekea mchezo wao wa kimataifa dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kocha huyo ameweza kutaja mmoja wa wachezaji ambao atawahitaji kuelekea dirisha dogo la usajili, na jambo hilo mabosi wa Young Africans wanazidi kuliwekea mkakati na wameanza kuwekea mikakati kwelikweli kuhakikisha wanaimarisha safu yao ya ushambuliaji katika dirisha dogo la usajili itakapofunguliwa tu Desemba 15 mwaka huu, ambapo jina la mchezaji Fahadi Bayo ndio kipaumbele chao cha kwanza kuhakikisha mchezaji huyo anatua katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Bayo mwenye umri wa miaka 26 inaripotiwa kuwa ameshafanya mazungumzo na vigogo hao wa Tanzania Young Africans, ambapo wamefikia pazuri kweli kweli, huku kilichobaki kwa mchezaji huyo ni kusubiri tu dirisha dogo la usajili ili mwamba huyo aweze kujiunga na miamba hiyo ya Dar es Salaam. Lakini pia uwezo wa kufunga ambao Bayo amekuwa nao unaonekana kuiridhisha klabu ya Dar es Salaam Young Africans kufunga mabao na mwamba huyo tayari picha zimeanza kuvuma mtandaoni akiwa mazoezini kama unavyomuona, kama unavyomtazama Fahadi Bayo ambaye tayari kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba mwamba huyo tayari amesaini mkataba wa miaka 2 kwa taarifa za chini chini. Hivyo mwamba huyo anasubiria tu dirisha dogo tu likifunguliwa, basi mwamba huyo aweze kutambulishwa rasmi katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hapo hiyo picha unayoiona hapo nimezungushia mstari, huyo ndio Fahadi Bayo, yupo mazoezini, na kwa taarifa sio kwamba yupo katika majaribio, hapana. Young Africans inasubiria tu dirisha dogo la usajili mwamba huyo aweze kutambulishwa rasmi. Lakini pia Young Africans ambayo ujio wa mshambuliaji huyo utasaidia safu yake ya ushambuliaji, lakini pia kuongezea ushindani chanya washambuliaji waliopo kikosini ambao wanaonekana bado wanajitafuta tafuta. Moja wa striker ambao bado wanajitafuta kuna Prince Mpumelelo Dube, lakini pia Jean Baleke. Hao wachezaji mastriker ambao hawajawa of course hawajawa na IP, na Kennedy Musonda. Hao ni wachezaji ambao of course mpaka hivi sasa tangu msimu wa 2024 25 uanze hawajawa na performance nzuri, hawajawa na mwendelezo mzuri katika ligi kuu ya NBC Premier League. Mpaka hivi sasa hawajafanikiwa kufunga bao lolote, tofauti na Jean Baleke, Jean Otos Baleke ambaye mpaka hivi sasa amefanikiwa kufunga bao moja, lakini pia Prince Mpumelelo Dube mpaka hivi sasa hajafanikiwa kufunga goli lolote. Ujio wa Fahadi Bayo pengine unaweza kuongezea confidence, lakini pia umakini mkubwa wa kupachika mabao. Fahadi Bayo ambaye ana umri wa miaka 26, kwa taarifa ni kwamba tayari mwamba huyo amesaini mkataba wa miaka mitatu, I mean wa miaka miwili katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Mwamba ambaye ni hatari kweli kweli, mwamba ambaye ni raia wa Uganda. Of course ameweza kucheza mechi nyingi sana za timu ya taifa akiwa na timu ya taifa ya Uganda. Moja ya habari nyingine kubwa zaidi, hii ni habari ambayo of course watu walikuwa wakisubiria kwa hamu, na ni moja ya habari ambayo ilikuwa ikitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kuanzia dirisha kubwa la usajili na mpaka hivi sasa dirisha dogo la kuelekea dirisha dogo la usajili kufunguliwa tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka huu 2024, mwezi wa 12, dirisha hilo kubwa dogo la usajili linafunguliwa kuhakikisha vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania vinafunguliwa milango kuhakikisha inaingiza vyuma vipya kweli kweli. Lakini pia moja ya usajili mkubwa sana huu ni wa Xavi Onoya ambaye mchezaji huyu alikuwa anawindwa sana klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwenye dirisha kubwa la usajili. Mchezaji huyu ambaye anakitumikia kikosi Cha AS Maniema. Hii ni moja ya habari kubwa sana ambayo nilikuwa nikiripoti mara kadha na wakadha juu ya ujio wa mwamba huyu katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, mwamba ambaye ni hatari kwelikweli, mwamba ambaye ana performance kubwa kwelikweli, mwamba ambaye ana experience kubwa kwelikweli juu ya kujiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Wengine walikuwa wakijiuliza nani ambaye atakuja kuziba pengo la Dr. Khalid Aucho kama nilivyoripoti hapo awali. Na mwamba huyu tayari kwa taarifa zilizopo ni kwamba mwamba huyo tayari amesaini mkataba wa miaka 3 katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hivyo mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans msiwe na shaka, msiwe na shida kweli kweli juu ya nani kama Dr. Khalid Aucho akiondoka, nani ambaye atakuja kulicover namba ya Dr. ya mwamba huyo wa Uganda. Lakini pia huyu ni Shafi Onoya ambaye anatajwa kwamba tayari mwamba huyo amesaini mkataba wa miaka 3 kwa kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusihi usipite bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi.